Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Twataraji Mwenyezi Mungu atupe kauli katika kila tunalolifanya. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, Mwenyezi Mungu azikubali sala zetu na kila tunalolitenda. Alhamdulillah, tumeyasikia mazuri yaliyozungumzwa na ustadhi wetu Maulana Fadhil, na haya yote yaliyozungumzwa atakayatiwe katika akili. Mimi tu kwa ufupi nitajaribu nieleze hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni ndefu katika maelezo, lakini tutajaribu kufanya mukhtasar ili hawa watoto wadogo wapate kujua. Twazungumza na watoto wadogo na wanafunzi, pengine waalimu na mashehe waijua hadithi kama hii. Hadithi yenyewe ni maarufu, yajulikana, hadithul musii salatahu, hadithi ya yule alokuja akafanya uovu swala yake, aliswali swala ambayo kwamba si sawa. Na hadithi kama hii imepokewa na maimamu wengi wa hadithi, na ni maarufu hadithi kama hii katika kufundisha mtu kuswali. Na sisi tunataka tufundishe, tujifundishe sisi wenyewe, tuwafundishe na hawa watoto wetu wadogo namna gani watasali kwa mukhtasar, kisha waalimu watawaelezea zaidi. Hadithi kama hii imepokewa na maimamu wengi. Katika jumla wa imamu waliopokea ni al-Imamu al-Bukhari, yani hadithi sahihi iko kwa al-Imamu al-Bukhari na ashabu al-kutubi as-sita wale wameipokea, ashabu al-masanidi wameipokea, na kila mmoja ameipokea kwa lafzi tofauti, lakini mafuhumu ni moja. Hadithi yenyewe imetajwa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema inna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama dakhala almasjida, aliingia msikitini. Mtume aliingia msikitini. Fadakhala rajulun, kukaingia mtu mwingine msikitini. Mtume yuko ndani ya msikiti, kukaja mtu mwingine akaingia msikitini. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi nahiyati almasjidi, alipoingia ule mtu na mtume yuko kwenye kipembe cha msikiti amekaa. Yule jamaa mwingine alipoingia msikitini, fasalla rak'atayn, akasali raka mbili. Aliingia msikitini kama kawaida, mwenye kuingia msikitini wasali raka mbili. Yule jamaa akasali raka mbili na mtume amekaa. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarmuquhu fi salatihi, na mtume ilikuwa akimpeleleza namna anavyoswali. Yuwaswali na mtume yuwamwangalia, yuwampeleleza ile sala yake, amesimama vipi, amerukuu vipi, amesujudu vipi, sizungumza kidogo, amesujudu vipi. Walikuwa akimpeleleza yule mtu katika sala yake. Wa nahnu la nash'uru, masahabu wasema na sisi hatujui kama mtume anamwangalia yule yuwasali.
Sisi tumeona Mtume amekaa na yule ameingia amesali, lakini hatujui kama Mtume yuwampeleleza yule akiswali. Thumma jaa, ule alipomaliza kuswali raka zake mbili, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fasallama alayhi, akampigia salamu Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, baada ya kuwasha swali. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule aliyekuwa akiswali alokuja kumpigia salamu Mtume akamwambia, wa alayka salam, na juu lako amani. Irji a'id salataka fa innaka lam tusalli, akaambia rejea ukaswali tena, wewe bado hujaswali. Rejea uswali tena kwa sababu wewe bado hujaswali. Baada kwa Mtume ashamjibisha salamu, sasa akampa amri akamwambia rudi uswali tena, rejea uswali tena, wewe swala yako bado. Hapa yatufundisha kuwa wewe waweza ukawa unaswali kumbe bado hujaswali. Wewe waweza ukawa waingia msikitini miaka na miaka, kumbe bado swala yako haijakamilika. Siku ya Kiyama kuna watu watakuja wameswali miaka 70, lakini ikifika siku ya Kiyama waambiwa wewe hujaswali hata swala moja. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili umeswali lakini swala yako haikuwa. Si muhimu kuswali, muhimu ni kuswali kwa namna itaikanavyo kuswali. Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mimi ninavyoswali. Sasa huyu ameingia msikitini akasali, kumbe Mtume anamwangalia. Baada ya kumaliza sala, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali tena, wewe bado hujaswali. Fadhahaba fasalla, yule mtu akafuata amri ya Mtume akarejea akasali tena kama kana salla, akasali kama alivyoswali mwanzo, namna alivyoswali mwanzo aliswali tena namna ile ile. Fajaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yarmuqu salatahu, akawa Mtume anaipeleleza ile sala yake. Wala yadri ma yusibu minha wa ma yaibu minha, wala hajui yule mtu ni kitu gani Mtume alimwambia aregele tena sala yake, akasali tena. Falamma qala salatahu, alipomaliza yule mtu swala yake, jaa, alikuja, fasallama ala rasulillahi wa ala alqaumi, alikuja kwa Mtume akapiga salamu na akawapigia salamu wale masahaba wa Mtume. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alayka salam idhhab fasalli fa innaka lam tusalli. Mtume akamwambia tena mara pili, wa alayka salam, lakini rejea uswali tena, wewe bado hujaswali. Subhanallah, sisi tunaweza kujiona kwa tunaswali kumbe hatuswali. Rejea ukasali kwa ajili wewe bado hujaswali. Ule mtu akafanya mara tatu, akarejea tena akaswali tena. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akiswali akija kwa Mtume, Mtume amwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali, swali tena kwa sababu wewe bado hujaswali. Wewe umesimama tu, sura umesali, lakini ndani batini yako bado hujaswali. Yule mtu alipoona mambo yamekuwa mazito na masahaba wakaona mambo yamekuwa mazito, wakaanza kuogopa. Masahaba sema, huku vile pengine amesali kwa ufupi, amesali dakika 5 au dakika 5, sala yake ni kwa fupi, ndio Mtume amemkataza. Kuna ule mtu alipoona ameregea mara tatu yuwaswali, na kila akiswali Mtume amwambia hujasali. Alimwambia Mtume, walladhi ba'athaka bilhaqi ma uhsinu ghaira hadha, na hapa na yule alokutumiliza kwa haki, manake na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sina uzuri zaidi ya hivi. Hata ukiniregesha mara 100 kuswali ni hivi hivi, sizidishi kitu, sijui kitu zaidi.
Na katika riwaya akamwambia Mtume faarini, na nionyesha sasa ni swali vipi. Na katika riwaya akamwambia Mtume faallimni, nifundishe ni swali vipi, nionyeshe ni swali vipi au nifundishe. Fa innama ana basharun usibu wa ukhtibu, mimi ni binadamu napata na nakosa. Kwa hivyo Rasulullah, nifundishe, nionyeshe namna ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ajal, ndiyo mimi nimekurejesha mara zote hizo kwa ajili mimi nataka kukufundisha namna ya kuswali, nataka kukuonesha namna ya kuswali. Na hii ni taalimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aloifanya kumfundisha huyu mtu, na makusudio yake si huyu mtu peke yake, bali makusudio yake ni masahaba wote waone. Na masahaba wakiona, maana yake wale masahaba watawaeleza na watu wengine, na watu wengine waeleze wengine. Ikawa hii hadithi ni katika hadithi kubwa za watu kufundishwa namna ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ajal, ndiyo sasa nakufundisha. Idha kumta ila salati, ukisimama kuswali, umesimama kwenye sala, fakabbir, kwanza piga nini? Takbir. Hili ndio jambo la kwanza ambalo kwamba latakikana ukisimama kwenye swala. Na kabla hapo kuna mambo ambayo kwamba nitakayafanyiwe ambayo kwamba ni sunna, ni hayatu salati na mfano wake, lakini jambo kubwa la kwanza ni upige takbir. Umesimama wasali, kwanza itaikana uelekee kibla. Sawa? Lazima uhakikishe umeelekea kibla, usiwe jongo, usisimame jongo jongo, upande huu umeelekea huku, upande huu umeelekea, umesimama sawa sawa kwenye kibla. Kibla ni hiki, eh? Uhakikishe umeelekea kwenye kibla, na ihakikishwe misikiti yetu iliyojengwa imejengwa kwa kuelekea kibla. Simama sawa sawa, fakabbir, piga takbiri. Na kupiga takbiri ni vipi? Umesimama umeelekea kibla, useme Allahu Akbar. Allah, uinue mikono na hivi vidole vielekee kwenye nini ya masikio, Allahu Akbar, pamoja na kutiania. Wafanya hayo na huku atiania katika moyo wako, na ukitemkania ni bora zaidi. Watalaffudhu biha sunna, kutemkania ni sunna. Kwa kuwa Mtumi kuna baadhi ya ibada alitemkania. Sasa utemke nia, na ukitotemka pia ni sawa. Kisha upige takbir, Allahu Akbar. Kisha upige takbir, mikono uiweke sehemu kama hii, baina ya kifua na kitovu, baina ya kifua na kitovu, uweke mikono hapa, Allahu Akbar, na mkono wa kulia uweko juu ya mkono wa kushoto kwenye hiki kiwi chake, Allahu Akbar. Piga takbiri. Ukisha kupiga takbiri, maana yake umemwambia Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Hapo kitu mawazo yote ya dunia yaondoshe, mawazo yote ya dunia yaondoshe, muweke Mwenyezi Mungu mbele yako, kwa ajili ushamwambia Mwenyezi Mungu wewe ni mkubwa zaidi. Ukisha kumaliza kupiga takbir, kuna sunna zile dua za soma. Mtume katika hadithi hii amefundisha yale muhimu, lakini kuna sunna dua usome, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana. Mehifadhi nyinyi? Hebu someni nyinyi watoto wadogo.
Musome ndoweegi wajjahtu.
للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
Barakallahu fikum.
Ikiwa watoto wadogo wamehifadhi dua hii, nafikiri wazee wote nao pia wamehifadhi. Na watoto wadogo wamehifadhi, wazee bila shaka wamehifadhi. Unasoma dua kama hii, ukishakumaliza kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, thumma qra ma tayassara lak ma'aka min alquran, kisha soma Qur'ani. Na katika riwaya nyingine iliyokuwa sahihi, thumma qra bi ummi alquran, kisha soma ummul Quran. Ummul Qurani ni suratul Fatiha. Kisha soma suratul Fatiha, thumma qra ma shita, kisha soma unachokitaka. Mtume akamfundisha kwa ukitaka kuswali baada ya kupiga takbiri usome suratul Fatiha. Mtu asiyesoma suratul Fatiha hana swala. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala mtu ambaye kwamba hatosoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni wajibu kusomwa ndani ya swala, na ukiwa wewe utaswali usisome suratul Fatiha, basi wewe huna swala. Lazima usome. Hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna barobaro, hakuna mwanamke, hakuna yoyote. Ni lazima kila mmoja asome suratul Fatiha katika sala, na kama huijui ni lazima ujifundishe. Wewe ikiwa waswali husomi suratul Fatiha, kwa hivyo kuanzia leo lazima upate mwalimu akusomeshe suratul Fatiha. Uisome suratul Fatiha, tena si uisome tu, uisome suratul Fatiha kwa shuruti zake. Suratul Fatiha iko na sharti zake, uitoe harufu zake sawasawa, shadda zake pahali pake na mfano wake. Mtume akamwambia kisha usome Fatihatul bi ummi kitab, ambapo kwamba ni Fatihatul Kitab, uisome suratul Fatiha. Nafikiri mwaijua suratul Fatiha, eh? Mwaijua suratul Fatiha. Uisome suratul Fatiha kuanzia bismillahi, kuanzia bismillahi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi. Hii ndio suratul Fatiha. Yatakikana mtu aisome suratul Fatiha katika sala, na ikiwa ni imamu utasoma ni imamu, ikiwa ni maamumi utasoma wakati wa wasali katika sala za siri na zile raka nyingine. Ikiwa ni imamu utasoma wakati wa imamu, wewe maamumu utamsikiza, lakini baina sakta ya suratul Fatiha na sura nyingine wewe utasoma suratul Fatiha. La salata liman lam yakra bifatihatil kitab. Hilo nataka tufahamu sana. Ukiwa huijui suratul Fatiha, basi wewe kila siku utaingia msikitini uswali, lakini utakuwa bado hujaswali. Na usome suratul Fatiha kwa namna itakikanavyo. Usisome suratul Fatiha utakavyo wewe. Umesikia watu wakasoma na wewe wasoma, seme alhamdulillah. Hakuna alhamdulillah, ni alhamdulillah. Utofautishe baina he na he, utofautishe baina sadi na ghe, utofautishe baina ze na dhali, utofautishe baina harufu zile. Uisome suratul Fatiha kwa namna itakikanavyo, na kama huijui lazima upate mwalimu akusomeshe suratul Fatiha ili swala yako iwe ni kamili, ili swala yako ikubaliwe. Ukisha kusoma suratul Fatiha, Mtume akamwambia yule mtu, thumma rka, kisha rukuu, hatta tatmainna rakian, kisha rukuu. Kumaliza suratul Fatiha, na katika riwaya nyingine kisha usome sura nyingine au aya nyingine zozote, lakini pia ukitosoma itakuwa Nyingine ni sunna, suratul Fatiha ni wajib. Ukimaliza utarukuu, kisha Allahu akbar utarukuu. Na katika sharti za kurukuu ni urukuu kwa namna itakikanavyo. Urukuu ulama hukwambia ni mgongo wako uwe sawa, le mgongo wako usirukuu uko juu juu, wala usirukuu ukazidisha. Nake kuna watu katika kurukuu wengine warukuu wako juu juu hivi, ha? Anaonyesha kwanza mashaallah hiyo juu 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 juu. Kuna watu warukuu namna hii, manake wako juu juu. Kuna watu wako chini kabisa. Hii si khushu'i hii. Sifikiri hivi ndio wamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu. Wengine wanakwenda utafikiri kile kichwa atataka kugusa chini. Hapana. Kurukuu ni hii mikono yako, hii mikono yako iguse kwenye nini? Magoti. Onesha habibi. Sitaonesha watoto wadogo.
Zunguka kwa huku basi, lazima kibla.
Katika magoti hivi. Iguse katika magoti na mgongo wako uwe uko sawa, ndio urukuu kwa namna itakikanavyo. Ukimaliza kurukuu, hata tatmainna rakian, manake utulie. Wenyewe wanakwambia kiasi ya subhanallah, na ikiwa mara tatu ni bora zaidi. Subhanallahi alazim, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallah. Muhimu ulete dhikri, ukileta subhanallahi ni bora zaidi. Subhanallahi alazim wa bihamdihi. Ukimaliza kurukuu, thumma rfa, kisha inuka kutoka kwenye rukuu, hatta tatmainna qaiman, mpaka utulie na wewe umesimama. Uinuke katika rukuu, usimame, Allahu akbar, utulie, kila kiungo kiregee pahali pake, mikono iregee pahali pake, iwe umeweka mikono sawa sawa, umesimama kisawa sawa, ile yaitwa al-i'tidal. Na hapa kuna tofauti baina al-qiyamu na al-i'tidal. Mtume asema hatta ta'tadila qaiman, mpaka ulingane na wewe umesimama. Manake usimame sawa sawa, mikono iteremshe, usimame na wewe uko sawa sawa, kisha utulie katika i'tidal. Thumma sujud, kisha sujudu. Shakumaliza i'tidal, sasa sujudu. Allahu Allahu akbar, uende mpaka kusujudu, hatta tatmainna sajidan, mpaka utulie na wewe umesujudu. Usujudu utulie katika sujudu. Na katika riwaya nyingine, hatta yumakina jabahatahu, mpaka hii jabaha yake hii naitwa nini? Bamba la uso hili itulie, limakinike katika ardhi. Maanake hii ikae kwenye ardhi, iwe wazi, ikae kwenye ardhi mpaka itulie. Wa hatta tatmainna mafasiluhu, mpaka viungo vyako vyote vitulie katika kusujudu. Watastarkhia, mpaka kila kiungo kiwe kimekuwa laini sehemu yake. Ndio kwambia Allahu sujudi sab'atu, viungo vya kusujudu ni viungo vingapi? Saba. Wewe utakuwa hujasujudu ikiwa hutosujudu katika viungo vingapi? Saba. Kiungo cha kwanza ni kipi? Hii jabaha, hii ndio ya kwanza. Ni makosa watu kuingia kwenye sala. Saa nyingine utaona hata maimamu wameingia kwenye sala wameweka kofia namna hii, au wamepiga kilemba, kile kilemba wamepiga kimeziba hapa. Ukisujudu na sujudu juu ya kile kofia au kilemba ni makosa. Hii lazima pawe wazi, pawe wazi, na hii jabaha liguse kwenye ardhi. Na katika alama ya kuwa jabaha limegusa, wenyewe kwambia mpaka pua nayo iguse kwenye ardhi.
Usujudu kwa jabha ya kwanza. Ya pili ni kafaini, vitanga viwili hivi lazima viweko katika ardhi, lake usujudu namna hii hivi viguse kwenye ardhi. Usisujudu namna hii kwa ngumi. Na mtu amesujudu namna hii kwa ngumi, au amesujudu mtu mkono ameuinua haujagusa, huwa bado hujasujudu. Lazima usujudu na mikono yako imeshika ardhi. Kisha warukbataini, na magoti mawili haya, magoti mawili nayo yaweko katika ardhi. Kisha ni nini? Asabi'ur rijlaini, vidole vya miguu miwili hivi hapa. Hii hapa hii. Umeona hii? Hii lazima iguse iwe. Haifai kusujudu kwa namna hii. Ikawa hii miguu umeiweka namna hii. Lazima kusujudu hii miguu ipate huku chini, huku katika miguu iwe ndio imegusa kwenye ardhi. Itakuwa ni makosa wewe ikiwa umesali na huku miguu pengine umeinua juu. Ngine swali miguu imeinuka juu hivi, au mguu huu uko juu ya mguu mwingine. Hata tatmainna jalisa. Hii ndio hadithi ya Mtume kwa mukhtasar, mpaka utulie na wewe umekaa. Thumma rfa, kisha inuka kwenye kusujudu, hata tatmainna jalisa, mpaka utulie na wewe umekaa. Manake ukae katika kikao chako kile cha aljulusu baina sajidataini, baina sijda mbili. Thumma sujud, kisha sujudu, hata tatmainna jalisan sajidan, mpaka utulie na wewe umesujudu. Sijda ya ngapi hiyo? Ya pili. Fa idha jalasta fi wasati salati fatma'inna jalisan thumma iftarish fakhidhaka al-yusra thumma tashahhad thumma fa'al dhalika fi salatika kullihi. Uketi, hiyo itakuwa ni raka ya kwanza umeimaliza. Kama una raka ya pili uinuke uswali raka ya pili. Ikiwa swala yako ni alfajiri ni raka mbili. Baada hapo utakaa katika atashahud, utasoma tashahudi ile maarufu, atahiyatu as-salawatu at-tayyibatu al-mubarakatu lillahi, utasoma ile tashahudi kisha utapiga salamu. Hii ndio mukhtasar wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kufundisha mtu swala yake. Kisha amemwambia thumma fa'al dhalika fi salatika kullihi, kisha lifanye hilo katika swala yako yote. Lakini hii ni mukhtasari ya mafundisho. Lakini baada hapo kumetoka ulamai wametunga vitabu vya kueleza sala, vitabu vingi kutokana na hii hadithi ya Mtume. Na jambo kubwa alilolifanya Mtume na alilosema Mtume ni pale aliposema katika hadithi yake, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mimi ninavyo swali. Sasa swali haya tu tulioeleza katika kwa ufupi, wacha kuna mengine marefu. Je, sisi twaswali namna hiyo? Naam, eh? Ikiwa tuswali namna hiyo basi tukumbuke alhamdulillah. Lakini ikiwa hatuswali namna hiyo, mathalan hatupigi takbir au hatuelekei kibla sawa sawa, au hatuijui suratul Fatiha, hatuisomi suratul Fatiha, au tukirukuu haturukuu kwa namna itakikanavyo, tukisujudu hatusujudu kwa namna itakikanavyo, basi ukumbuke swala yetu tunaoisali, ile sala inakuwa swala batila, swala batil, na yaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha ahsana ar-rajulu salata fa atamma ruku'aha wa sujudaha qalat as-salatu hafidhaka Allahu kama hafidhtani faturfa'u. Mtu akiswali vizuri, akaswali sala yake vizuri, akatimiza rukuu yake, akatimiza sujudu yake, basi ile sala ya kuombea Mungu wewe, swala ndio ya kuombea Mungu wewe, ya kwambia hafidhakallahu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, kama hafidhtani, kama ulivyonihifadhi mimi. Faturfa'u, ile swala yainuliwa kwa Mwenyezi Mungu, maana yake yakubaliwa.
Wa idha asaa rajulu salata, na mtu akiswali akaikosea sala, asiswali swala namna itakikanavyo, ukawa hujui suratul Fatiha, hukusimama itaikanavyo, hukurukuu kwa namna itaikanavyo, hukusujudu kwa namna itaikanavyo, hukusoma tashahudi kwa namna itaikanavyo, ile sala inakulaani wewe, unapata laana kutoka kwenye swala. Sala ya mwambia Mwenyezi Mungu wa idha asaa arrajulu salata falam yutimma ruku'aha wala sujudaha qalat as-salatu dhayya'aka Allahu kama dhayya'tani. Sala sema Mwenyezi Mungu akuangamize, Mwenyezi Mungu akupoteze kama ulivyonipoteza mimi, kama ulivyoniangamiza mimi. Fatulafu, ile sala yachukuliwa yakunjwa, kama yulafu thawbul alkhaliq, kama inavyokunjwa nguo chafu. Fayudrabu biha wajhuhu, ile sala waregeshewa mwenyewe, ambia chukua sala yako, mimi sina haja ya sala yako. Kwa hivyo hakuna kitu muhimu kama sala, hakuna kitu kikubwa kama swala. Wewe ukiswali kisawasawa, basi Mwenyezi Mungu anakupatia baraka katika nyumba yako, anakupatia baraka katika watoto wako, anakupatia baraka katika maisha yako, anakupatia baraka katika afya yako. Lakini ukiwa hukuswali au huswali, Mwenyezi Mungu anakuondoshea baraka katika mambo yako yote. Leo hakuna baraka kwa ajili sisi hatuswali. Leo watu wangapi hawaswali alfajiri? Leo watu wangapi hawaswali isha? Leo watu wangapi hawaswali alasri? Leo watu wangapi hawaswali ila ni Ramadhani tu. Ikifika Ramadhani wanasali, ikimalizika Ramadhani ule Mungu nafikiri ameondoka, eh? Kuna Mungu wa Ramadhani tu. Ramadhani waswali, wafanya mambo mazuri, ikimalizika Ramadhani afanye chochote. Pale unaleta ukorofi katika maisha yako, unaleta ukorofi katika mambo yako, unaleta ukorofi katika biashara yako, unaleta ukorofi hata katika familia yako. Ukiona familia ina ukorofi, maana yake bado nyinyi mko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisali sala inaukataza maovu machafu, na wewe ukitofanya maovu, ukitofanya machafu, basi ukumbuke Mwenyezi Mungu anakutilia baraka katika maisha yako. Kwa hivyo, na kabla ya sala kuna mambo hapa tumeelezewa mwanamke namna gani ajitahirishe, na wewe mwanamume vipi utasali. Kabla ya sala kuna vitu utakaovifanya, kuna udhu wa tahara, utakuwa vipi tahara na sharti za udhu ni namna gani, vipi utatawadha, vipi viungo vya udhu ni vipi, vipi utaingia msikitini, vipi utasali. Yote hayo wewe ni lazima uyasome kama Muislamu. Wewe ni Muislamu, ni lazima uyasome na uyajue, ni lazima uhudhurie katika darsa ambazo kwamba zaeleza masala kama haya. Tusije siku ya Kiyama tukawa tumekaa miaka 70 twasali hakuna kitu katika sala yetu. Mpaka uhakikishe uko na tahara wewe. Wewe mzee mathalan unataka kuswali, lazima uhakikishe mimi niko tahara, mimi niko na janaba. Unajua janaba eh? Uko na janaba? Mimi siko na janaba. Kweli mimi nimelala na bibi yangu, kisha umeoga kwa namna itaikanavyo, au umekwenda ukaweka maji tupupu haraka haraka ukatoka? Ile kuoga iko sharti zake, iko mambo yake, na haya yote ni lazima watu wayasome, na ni wajibu kwa waalimu walioko, asatidha waliokuweko, waweke halakati za durusi, hasa katika masala ya swala ya kifiqhi, muwasomeshe watu, muwaeleze watu kuanzia mwanzo ya swala, vipi utasimama, vipi utatia nia, vipi utasoma suratul Fatiha, vipi utasoma sura nyingine, utarukuu, utainuka, utasujudu, utakaa, utaleta tashahudi, utamaliza sala namna gani, ili mtu akisali asali kwa sala namna alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo haya ni mukhtasari tu tumependa kueleza kwa ajili tumeona watoto wadogo wako wengi, tumeona watoto wadogo, tumejaribu na wao madamu wako safu mbele katika darsa na katika swala pia hawakosekani. Madamu katika darsa wako safu za mbele, ni maana katika sala hawakosekani. Kwa hivyo musome sala na muijue sala. Masoma sala nyinyi eh? Kuna somo uitwa sala liko huko ile somo ile sala ile si ya watoto wadogo tu, hata watu wazima watakao isome ile sala tu, muswali kwa namna itaikanavyo kuswaliwa. Inshallah, mimi mpaka hapa nimetabaruku tu kwa ajili yamezungumzwa mengi na yote yataka kukutiwa kwenye akili, na haya ni kidogo ambayo kwamba tumeyazungumza. Inshallah hapa tutakoma, ikiwa pengine.